Karibu mpenzi mtazamaji wa Mtani TV, karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vingine kabisa, vipindi murwa. Leo nakuletea kipindi kifuatacho. Huu kwa jina unaitwa ni mkunde pori. Naamini wengi tunaufahamu, huwa tunaupita maeneo mengi mengi. Huu mkunde pori kama unavyouona huu mkunde pori ni dawa. Sasa nataka nikufundishe ni jinsi gani utatumia na ni dawa inatibu nini. Mkunde pori una vitu vingi sana na unatibu magonjwa takribani 10 katika mwili wa binadamu. Kwanza kabisa mkunde pori unatibu chango kwa watoto wadogo wale wanaokuwa wanalialia tumbo linakuwa linasokota. Mtoto labda amezaliwa na wiki 2, ana wiki 1, tumbo linakuwa linasokota. Chuma mkunde pori wako, tafuta mizizi, chemsha, mnyweshe kijiko kimoja kila siku asubuhi. Hiyo itakuwa inamsaidia mtoto, ataacha kunyongwa tumbo na atalala vizuri. Wengine wanakuwa wanasumbuliwa usiku kucha, mtoto halali. Hiyo ya kwanza. Ya pili, mkunde pori ni tiba kwa wamama wale wanakuta wanasumbuliwa na matumbo ya hedhi. Mama akitaka kuingia hedhi, basi anakuwa tumbo linamuuma, ataumwa takriban hata wiki nzima. Sasa vile vile chemsha kwa unatumia nusu kikombe kwa siku mara moja. Ukianza kusikia hizo dalili tumia hivyo. Vile vile huu mkunde pori unazibua mirija ya uzazi kwa mama yoyote yule ambaye anakuwa anasumbuliwa na uzazi, inazibua. Mama anachelewa kutunga mimba, ukitumia huu mkunde pori utakutibu, utaondoa na hilo tatizo. Tatu, mkunde pori ni dawa ya kisukari. Kwa mtu anayesumbuliwa na kisukari inatibu kwa 90%. Chemsha, chukua mizizi, chemsha, kunywa glasi moja kila siku asubuhi, utakuwa unapunguza sukari. Vile vile mkunde pori unaweka mzunguko mzuri wa hedhi kwa wamama. Pia mkunde pori unasaidia kuongeza hamu ya kufanya tendo, iwe kwa mama au kwa baba. Ila kwa baba inaongeza nguvu zaidi mara mbili zaidi ya kufanya tendo la ndoa. Kuna watu unakuta wanalalamika nguvu za kiume, nguvu za kiume. Tumia mkunde pori ukunywa glasi moja kila siku asubuhi, ndani ya siku 7 utaona mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo mkunde pori unatibu magonjwa mengi sana sana sana. Hiyo ni baadhi ya magonjwa ambayo nilikwambia ndugu mtazamaji. Kikubwa ni nakusihi kabisa usikose kufuatilia mwendelezo wa vipindi vinavyokuja. Pia usisahau kusubscribe, kushare na kulike ili kusudi uendelee kupata mwendelezo mzuri wa vipindi vinavyokuja. Asante na karibu tena.